Daniel Kariuki, KTN News.
Na walimu na washikadau katika sekta ya elimu wameonya kwamba maandamano yatakayofanyika kuanzia kesho hadi Ijumaa yataathiri sana masomo. Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za sekondari Kahi Indimuli amesema kwamba kutokana na maandamano hayo wanafunzi watapoteza jumla ya saa 20 za masomo. Nao viongozi wa vyama vya walimu KNUT na KUPPET wamesema maandamano yatawaathiri wanafunzi kisaikolojia.
Zikiwa zimesalia saa chache tu kabla ya msururu wa maandamano dhidi ya serikali yanayotarajiwa kufanyika kote nchini, sekta ya elimu inakodolea macho msukosuko mkubwa. Mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za sekondari Kahi Indimuli anasema maandamano ya siku tatu yatawafanya wanafunzi kupoteza hadi saa 20 za masomo.
In a day for a primary school, we have 8 lessons, and each lesson is 35 minutes, meaning that we are going to lose a total of 280 minutes. For the 3 days, it will come to 840 minutes, which translates to 14 hours that a child is going to lose contact hours with the teacher and interacting with the content. If you look at junior secondary school that has 9 lessons a week and a day and 40 minutes, that will translate to about 1,080 minutes in the 3 days. Those are 18 hours that are going to be lost. The secondary schools with 40 minutes and 10 lessons in a day will translate to 1,200 hours. Those are 20.
Kauli yake Indimuli imeshabihiana na viongozi wa chama cha KNUT wanaosema mbali na kupoteza muda wa masomo, watoto wataathirika kisaikolojia.
What is happening to our learners should not happen. The insecurity of the learners and the teachers as these battles are going on is unacceptable to KNUT.
Nacho chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimewataka polisi kutowatupia wanafunzi vitoa machozi jinsi ilivyoshuhudiwa wiki jana.
In terms of disruption, psychologically, you cannot quantify the amount of loss. It is massive. The impact of what is happening is going to reflect in generations to come, because learners in PP1, PP2, and those in grade 1 up to 3, who are see people who are putting on suits, fomenting chaos, will tell this story for generations. So that one is psychological, you cannot quantify.
Ingawa waziri wa elimu Ezekiel Machogu ametoa hakikisho kwamba maandamano hayatavuruga shule kwa njia yoyote, washikadau wamedai mvutano unaozidi kushuhudiwa unasababisha taharuki kubwa miongoni mwa wanafunzi.
I'd like to ask all of us whether we are demonstrating or we are trying to block the demonstrations to ensure the safety of the children, the safety of the teachers, and ensure that schools are a no-go zone. Let teaching and learning continue.
We as unionists, yes, we know very well sometimes we use strikes as a tool of last resort, but we encourage what we call social dialogue. I wonder why this one cannot happen in our situation. I wonder why the political class cannot engage to this extent.
Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na maandamano ambayo umetengewa kuanza hapo kesho hadi